Kupitia this forum napenda niseme kuwa mradi huu utakwenda kutunufaisha sote wadau pamoja na wananchi wa Zanzibar pamoja na manispaa kwa ujumla. Kwa hiyo mimi niseme tu kupitia huu mradi tutakwenda kuipa taka thamani, thamani ambayo kwamba kila mtu akiona uko nje taka tu atajua kwamba hii ni pesa tayari. Kwa hiyo mimi kwa machache haya ambayo nimeongea, napenda kusema kwamba mkutano huu wa kuipa taka thamani nimeufungua rasmi, na karibuni sana, na tufanye kazi kwa pamoja, tushirikiane kujenga mji wetu wa Zanzibar. You all welcome. Thank you very much.
So why is matter? Kwa nini saizi? Kwa nini tunahangaika kuwa na intervention za utunzaji wa mazingira? It's because of the number of issues ambazo kwa kisiwa cha Zanzibar, especially here in Unguja, tuna hizi changamoto nyingi za kimazingira ambazo zimekuwa zikikua na kuongezeka. Ya kwanza ni high plastic leakage ambazo zinaenda kwenye mito, vyanzo vya maji pamoja na maziwa. With the Zanzibar ambition to a blue economy, Zanzibar Development Vision of 2050, if I'm not mistaken, one of the component ni a blue economy, just to advance on blue economy. Sasa hatuwezi kufikia kwenye blue economy wakati tuna pollution kubwa kwenye vyanzo vyetu vya maji, mito inakuwa inachafuka kwa kubeba kiasi kikubwa cha taka ambacho destination yake ni kuingia kwenye bahari. Lakini shughuli za recycling zipo, lakini zinafanyika kwa scale ndogo. Segregation pia is an issue. Taka zinachanganywa kwa pamoja bila kuchambua taka ya aina hii ikae wapi. So the knowledge and awareness at household level bado ipo kwa kiasi kidogo, just to understand on how to segregate different type of waste ili kuweza kuinfluence recycling and upcycling activities. So we understand still ni challenge and it's a behavior change phenomena ambayo inahitaji wadau tuendelee kutoa elimu kwa jamii, waanze kuona at household level naweza nikawa na containers mbili na polo mbili au tatu, moja naweka recyclable materials na nyingine naweka non recyclable waste, ili iwe rahisi ku promote recycling and upcycling industry. Lakini la pili ni fragmented efforts. In Zanzibar kuna namba ya wadau wengi. I remember in January tulivyo sponsor one of the was the stakeholder forum ambao iliandaliwa na Kawa. Wadau they are presenting kila mmoja anachokifanya in Zanzibar, lakini coordination is an issue. A lot of partners but they are working silo. No coordination efforts ambayo imechukuliwa kuwaleta wadau pamoja, coordinate their efforts ili tuweze kupata matokeo ambayo ni makubwa.
Katika mji. Kwa hivyo kama tunavyoiona, the solid waste generated ni 450 per day ambayo tuna generate, lakini uwezo wa kucollect ni 202 225. Technical iko hivyo, na asilimia 45 mpaka 50 ni taka ambazo zinakuwa remain kwenye open space, open drain, inakuwa ni buried and burnt. Kwa hivyo ni kutokana na takwimu hiyo ilikuwa ni muda mwafaka. That's why mkurugenzi anasema this is the right time kwa kufanya kazi hiyo. Kwa hivyo hiyo ni takwimu in short ambayo capacity na ile generation inaonekana kuwa zina utofauti mkubwa. Kwa hivyo that's the reason. ZMC practice community participation in service delivery by engaging youth community groups, CBOs as well as NGOs. Kwa hivyo hapo mmeona ipo haja ya kuweza kuingia moja kwa moja Wale CBOs and NGOs kuimplement. Kwa hivyo manispaa nao wana have great collaboration on that. Kwa hivyo imekuwa ni njia rahisi kwa manispaa, lakini imekuwa pia njia rahisi kwa NCA kuweza kutekeleza majukumu yao. Kuna haja ya a great connection and a collaboration and supervision, kwa sababu mwisho wa siku, at the end of the project, tunahitaji kuwa na sustainability, sio kuwa imewekwa alafu after a time inatoka. Kwa hivyo kuna haja ya sustainability. So let's come to tunaendelea the number of community group ambayo Baraza la Manispaa ilikuwa kama na makundi 11 ambayo yanashirikiana nayo, lakini kwa mwaka 2015 ni 11 ilikuwa, sasa hivi ime increase, kuna makundi kama 21 ambayo yako active, equivalent ni asilimia 98.9 katika ushiriki wa community group. The achievement: conduct monitoring and support applied to 21 community organizations, CBOs, in service delivery such as. Kwa hivyo makundi hayo yanafanya kazi tofauti za takataka ambazo kama ni focus ya NCA. Kuna solid waste management and cleaning within community. Kuna ile ambayo moja kwa moja wanasafisha katika maeneo ya barabara, katika maeneo ya mitaa, majaa. Kwa hivyo vipo vikundi ambavyo vina deal na hiyo, lakini pia kuna drainage sewage cleaning, kuna vile ambavyo vina deal na kwenye mitaro, kuna makaro, kwa hivyo navyo vinafanya cleaning, lakini pia na landscaping, kuna vile ambavyo vinafanya landscaping. Hata kwenye solid waste management ni vile ambavyo tunasema vinafanya composting, ambavyo kuna vingine ambavyo vimefanya initiative, vimeanza initiative za composting, lakini vimeanza initiative za kucollect plastics, kusegregate plastics, kupick. Kuna baadhi ya vikundi ambavyo vina pick direct to the collection points, kwa hivyo vina pick na vingine vimeshaanza kwa vina some sort of segregation, lakini hata hivyo vina come out to the compacting and baling of plastics. Kwa hivyo ni hatua ambazo initiatives ambazo wanazihitaji na zile ambazo mnafanya influential ili kuweza kuviendeleza na kuwa sustainable katika kudhibiti taka. Kuzitaja hapo awali, kuna makundi mengi ambayo yana engage katika composting, plastic, metal, cardboard separation and baling, kuna charcoal making na interlock blocks among others. Pia kuna wengine wanatengeneza vitu vingine kabisa. Kwa hivyo vipo hivyo ambavyo vinajishughulisha, na kuna wengine tayari tumesurvey, tumeona baadhi ya makundi ambayo yanafanya initiative. Abubakar tulitembelea, kuna maeneo ambayo yanafanya initiative, kwa hivyo kuna haja nayo makundi hayo kwa consider. Na challenges facing UMC kama ni authority ambayo ina mamlaka ya kuzingatia hii sanitation and or environmental management. Kwa hivyo kuna hasa kwenye mambo ya takataka kuna several issues ambazo hizi ni challenge kwetu. Kuna illegal dump site, licha ya jitihada ambazo zinaendelea kufanyika, lakini bado kuna illegal dump site. Kuna lack of sanitation policy, ni tuseme ni sanitation policy ambayo kuna haja ya kuifanyia kazi, na pia low community awareness in waste sorting and processing, na ndio maana kuna mtawanyiko wa taka mkubwa kutokana na changamoto hiyo ya awareness. Low municipal bylaws and waste regulations. Kulikuwa na haja manake ya kuwa na bylaw ambayo inatufahamisha vipi tuna sort, tuna segregate na vipi tunafanya recycling, tuna upcycling. Kwa hivyo zote hizo ilikuwa kuna na vipi tuna monitor kupitia mambo hayo. Kwa hivyo kulikuwa na haja, lakini kulikuwa na haja pia ya kuwa wale na ambao wanafanya uchafuzi wa hali ya juu kidogo wamejificha nyuma kwa sababu hiyo ya Ya bylaw moja kwa moja haipo ya kuweza kuelekeza. Ushiriki wa polluter pay una umuhimu mkubwa katika solid waste management. Kwa hivyo polluter pay principle application yake iweke in law, tuwe na bylaw ambayo inaweza kufanya kazi hiyo, inaweza ikatusaidia kupush katika solid waste.